Milioni kwa takataka kila siku.
Sasa ni mapepe kwa kwenda mbele.
Tafanya mipango mbinguni niweke turubai.
Ni kingwendu na mke yechetuka.
Pelekeni dada yangu aingie na dingi ndani.
Na kuuzisha ndoa. Weka vya dogodogo mapepe na jimama la kukata na shoka.
Hakuna kulala. Hata kama nimelewa. Wewe basi wenyewe yebo yebo. Nafasi. Unaona. Unaona. Mapepe, mapepe, mapepe.
Ni mapepe kwa kwenda mbele. Mtunzi ni Musa Banzi, wasambazaji Wananchi Store, best in town. Jipatie nakala yako.
Kupakata ndo takumu kikakaa wewe.
Jinamizi Jinamizi ni filamu iliyojaa hofu na yenye kisa cha kweli kilichotokea Rufiji mwishoni mwa miaka ya 90.
Sio unachonipa.
Nimemkuta na homa.
Ndege hutua kwenye mti upendao.
Sasa hii dawa inashusha homa haraka sana.
Mwambie kwamba ile shamba lililokuwa bondeni.
Hata siku moja hujawahi kuniambia kama unazijua dawa.
Iliyotungwa na mtunzi mahiri
Unajua unanitia wasiwasi.
wa hapa nchini Sultan Tamba.
Mtitu, usiwe na wasiwasi mwanangu. Mimi ninafanya hivi nina nia njema sana.
Mimi sikuelewi kabisa. Baba alikufa. Ganga, ulioyasema yote ni ya kweli kabisa.
Usikose kupata nakala yako kwa wasambazaji wako Wananchi Stores.
Kihongwe, nguvu za giza, tamaa ya kumiliki penzi zito la Desmond.
Nakuua.
Lolinda anatumbukia katika kihongwe. Kihongwe, nguvu za giza, anajikuta matatani,
Chochote nitakachosema huwa unafuata.
anahitaji msaada. Kihongwe, nguvu za giza, ni yule yule bingwa wa sinema za kutisha Musa Banzi anakuletea Kihongwe, Kihongwe, nguvu za giza, akishirikiana na White Elephant Group. Usikose kuangalia Kihongwe, Kihongwe, nguvu za giza. Baada ya wimbi la kutisha Shumileta namba 1, sasa Shumileta namba 2, Mark anapelekwa katika mji wa majini.
Hawa ni wazazi wangu, baba na mama.
Jitihada za mganga Ndere zinaleta utata mkubwa.
Tutasaidiaje mganga Ndere? Naona mambo haya ukajaribu kwenye kilinge kingine, mimi siwezi.
Shumileta namba 2, Monte anajikuta katika wakati mgumu.
Nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyeje.
Ni furaha iliyoje katika mji wa majini. Shumileta namba 2
Anaolewa na mwanadamu.
Mtunzi ni Ali Makumbea,
Atakayejaribu kunifuatilia zaidi atakiona cha.
chini ya wasambazaji wako Wananchi Stores, best in town. Uliza mtaa wa Nyamwezi na Tandamti Kariakoo. Pata nakala yako Shumileta namba 2.
Sasa basi.
Sawa, usisahau kurudi na zile pesa mwenye kuja kuchukua.
Poa, mambo yakiwa freshi nakuja nayo.
We vipi? Mbona hivyo?
Mama, chooni.
Kuna nini?
Nimemwona mtu kanisimamia kwa nyuma. Baada ya kugeuka sijamuona.
Ah, mwanangu, ukubwa wote huo umekuwa mwoga kiasi hicho?
Kweli mama, sio uoga.
Basi mwanangu, akirudi babako jioni nitamwambia. Haya, habari za kazi mume wangu?
Nzuri, habari za hapa?
Hapa salama,
Vipi mke wangu? Yule fundi bomba alifika?
wala hajaja, na hata akija hana kazi yoyote ya kuifanya hapa.
Imekuwaje?
Ah, nimechoka naye
Si wewe ulisema aje hapa?
kila siku kuongopa ongopa tu, mara anakuja leo, mara anakuja kesho, wala haji tena. Mwanao jimu leo kalichokonoa chokonoa mpaka linatoa maji, litatusaidia hivyo hivyo.
Haya basi. Ili mradi maji yanatoka. Hakuna tatizo lolote. Kuna jambo lingine? Maana mimi nataka kwenda zangu kwa mzee Matata kufuatilia ule mpango wetu wa kutaka kukodisha sehemu ya duka.
Ah, hamna jengine.
We mwanangu. Jamani, jamani njoni mnisaidie mwanangu huku jamani. Jamani!
Wifi! Wifi! Mama, kwani vipi?
Sijui na mimi namuona ameanguka hapa. Unajisikiaje kwani? Vipi? Eti.
Wifi, kimetokea nini?
Vipi mama? Unajisikiaje? Eh? Eti.
Kichwa kinaniuma.
Kwani imekuwaje?
Nilitokewa na mtu chooni, akagonga kwenye kuta nikadondoka chini.
Mtu? Mtu gani huyo?
Simjui mama, alikuwa amejifunga shuka jeupe.
Balaa gani hili tena linaloingia kwenye nyumba yetu?
Si nilikwambia mama kama chooni kuna mtu kabisa. Angalia sasa.
Nenda kapumzike mama. Baba akirudi leo tutakuja kumwambia.
Kabla ya yote, achana kwanza na habari za kitabu. Naomba uniandalie chakula, nasikia njaa sana.
Leo nimetokewa na mtu chooni.
Eh? Mtu wa namna gani?
Kavaa shuka jeupe. Vipi? Uniamini?
Hapana. Ila umenistua sana. Lakini kesho talifanyia kazi. Usiku kama huu kuelezana mambo ya kutisha kama haya, utakuwa palaliki humu ndani.
Sawa mume wangu. Kichwa kinaniuma. Naomba ukachukue chakula ujihudumie tu kwa leo.
Sawa, shika kitabu chako.
Mume wangu chooni kuna mtu.
Mtu?
Kuna mtu chooni. Kwa hiyo Sara alipokuwa naoga amemtokea. Hadi ameanguka amezimia.
Amezimia? No. Balaa gani tena hili? Ehe. Sasa hivi hali yake ikoje?
Hajambo, sijui kesho atavyoamka.
Hii ni hatari kubwa sana.
Lakini sijali, nitalifanyia kazi hilo. Hodi hodi hodi. Hodi wenyewe. Hodi hodi.
Karibu baba.
Asante mama. Habari za hapa?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Mzee Matoroka nimemkuta?
Mzee Matoroka alihama siku nyingi sana, inapita hata miezi 6.
Amehama? Amehamia wapi?
Hata hatujui alipohamia babangu.
Mungu wangu, nimeumbuka. Hivyo hakuna hata mtu anapopajua alipohamia?
Hakuna hata mtu anayepajua. Watu wengi walikuja kumuulizia hapa, lakini hawakufanikiwa. Kwani vipi baba?
Hamna kitu. Asante. Kweli tuonane.
Mume wako tayari maji ya kuoga.
Okay. Tutakula kuoga.
Vipi, mbona hivyo?
Kifo mke wangu. Kifo. Chooni kuna shetani. Mle chooni kuna shetani.
Ah, Mimi nilivyokuwa nakwambia ulikuwa unadharau, lakini umeona eh?
Nani kakwambia mimi nadharau? Mimi sidharau. Ni hatari. Hatari kubwa. Humu ndani hakulaliki. Hakulaliki hata kidogo. Kafungue mlango. Usikii wewe, kafungue.
Aka kafungue mwenyewe, si ndio mwanamume humu ndani?
Mimi siendi. Niliona chooni anatosha.
Yeah! Mungu wangu, Mungu wangu. Yeah! Yeah, tunakufa mama. Yeah! Yeah, tunakufa jamani. Yeah! Yeah, tunakufa. Yeah! Tume Mungu wangu. Mungu tunakufa jamani.
Nani?
Mama! Baba! Baba!
Mama!
Fungua! Baba!
Mama!
Baba! Jimmy!
Jimmy!
We Jimmy!
Jimmy!
Baba, njoo hapa.
Fanye uchungu sana na hawa watoto. Sasa nasema hivi, siri ya kuwapata watoto hawa ni au unataka niwadhuru? Ha? Ha? Haya, haya. Alale, alale. Alale, alale.
Nimefika mzee. Mzee. Naona leo una mawazo sana.
Mwenzako yuko wapi?
Wala hajafika.
Hajafika? No.
Kwani kuna nini mzee? Nitume mimi, nitafanya tu.
Nitamfuata nyumbani kwake. Na safari yangu muhimu nataka nipeleke. Wewe utabaki hapo ofisini. Mwambie wenzako leo na kesho sitakuwepo ofisini. Nina dharura kidogo nyumbani. Au nenda kwenye gari yangu. Kwenye kiti cha nyuma kuna briefcase yangu. Ndani kuna documents za wale jamaa wale walikuja jana. Lakini wewe wacha. Watakapokuja mwambie nipigie simu.
Oh, habari yako.
Sasa mambo hamna neno.
Mzee alikuwa anakuulizia sasa hivi. Okay.
Habari ya asubuhi bosi. Shikamoo.
Marhaba.
Vipi bosi? Mbona leo unaonekana upo katika hali yako ya kawaida?
Na matatizo tena makubwa sana. Na wewe ndio mtu wangu wa karibu. Unisaidie.
Sawa. Nieleze mzee.
Nyumbani kwangu kuna shetani na sijui jini tena mbaya sana. Yaani alitokea jana usiku, anajua Mungu. Sasa ninachohitaji sana ni kupata mganga aliyotimia kwa gharama zozote zile, ambaye anaweza kunitatulia matatizo.
Kama hali imefikia hivyo, kweli ni hali mbaya.
Lakini nataka kwanza uniambie, huyu mtu mganga kama huyu yuko kweli wa kuweza kunitolea matatizo?
Mzee, kule mtaani kwetu kuna kijana mmoja. Watu wengi wanakwenda pale na wanamsifu sana. Kama upo tayari nitakupeleka.
Sasa hii inakuwa kuchelewa hata kidogo. Wewe nenda haraka nyumbani kajitayarishe. Mimi na kisafari kidogo. Natoka hapo, nikitoka huko moja kwa moja na kupitia nyumbani tunakwenda. Hilo sio jambo kabisa la kuchelewa.
Hilo halina matatizo, nitakupeleka. Fundi, sisi tumekuja. Nimemleta mzee wako hapo na matatizo.
Naona. Unataka nikuangalizie mimi au utanieleza mwenyewe?
Kwa matatizo nilikuwa nayo fundi, mimi naona bora nikuulize mimi mwenyewe.
Sawa. Haya, eleza.
Bwana fundi, nyumbani kwangu kuna matatizo. Kuna shetani. Kaingia chooni shetani huyo. Anaisumbua sana familia yangu. Sijui katokea wapi.
Ina maana ni kweli huelewi ametokea wapi?
Na sijui fundi. Sasa nitajuaje?
Usijifanye mjinga. Mimi naona kila kitu hapa.
Mbona unashangaza fundi?
Nikwambia mambo ya ajabu kutoka nyumbani kwangu. Na kama ningejua mimi ningekuja kufanya nini kwako hapa?
Buya huu.
Nibuye kwa sababu gani?
Wewe si unasema hujui kinachoendelea? Buya.
Sijui, leta nibuye.
Sasa umekumbuka eh?
Sasa nakumbuka.
Haya. Tuhadisie.
Mzee Matoleka, mimi nimekuja na shida tena kubwa sana.
Zungumza tu. Hapa hakuna kinachoshindikana.
Nataka utajiri. Hali niliyoko nayo sasa ni ngumu, ngumu sana. Mzee Matoroka, naomba nisaidie.
Hiyo tu. Hakuna jingine.
Hakuna mzee. Na nikifanikiwa wewe mwenyewe utafurahi.
Hilo sio tatizo. Inabidi uwe jasiri. Je, utakubali?
Nipo tayari kwa lolote. Ili mradi tu unitoke umasikini. Umenikaba hapa mpaka shingoni.
Kwa vile uliniambia baba yako na mama yako wamefariki, inabidi umtoe mwanao kafara.
Unasema nimtoe mwanangu kafara? Mbona sikuelewi?
Dawa inakwenda kwa sadaka. Inabidi utoe sadaka hiyo ili ufanikiwe.
Amina, nimekubali. Mimi na watoto watano. Nikimtoa mmoja akibaki wanne, hakuna ubaya wote. Nimekubali.
Sawa, ni vizuri sana. Sasa inabidi umchukue mwanao umpeleke mbali sana, mashambani.
Mashambani? Mbona shamba ninalo? Tena liko mbali sana.
Basi mpeleke huko huko, si tutamfuata.
Nitafanya hivyo. Yupo kijana wangu wa kiume madhubuti hivi, nitamtoa yeye. Lakini ni mzee mwenzangu, una uhakika kweli utafanikiwa?
Utafanikiwa, usina wasiwasi, lakini inabidi ufate masharti. Kwa sasa mpeleke hata leo, lakini baada ya siku 14 uje tufanye kazi.
Nimekuita mwanangu.
Ndiyo baba.
Wewe ni mtoto wangu mkubwa na tunashirikiana mara nyingi katika maamuzi mengi kali ya nyumba hii.
Ndiyo.
Sasa mimi nimefikia uamuzi kulima shamba letu lile la kijijini.
Ah, lile.
Ndio. Sasa basi, wewe na mke wako itabidi mwende kulishughulikia hilo shamba. Sawa?
Sawa.
Uamuzi ni mzuri kwa sababu shamba yani kukaa muda mrefu bila kulimwa kwanza ni hasara. Alafu isitoshe ardhi pia unaweza kalinyang'anya. Msitu ukikaa muda mrefu moto unaweza ukachomwa moto watu najua. Kwa hiyo uamuzi uliofikia mimi ni mzuri. Itakuwa lini safari yenyewe?
Tutakwenda kesho asubuhi. Na nikifika huko, jambo la kwanza kuwalipa wale vibarua pesa zao zote. Wasije wakanisumbua kama mara ya kwanza.
Sawa mzee, hamna tatizo.
Shikamoo.
Jambo.
Wewe ni jamaa.
Bwana vipi?
Safi yake.
Mambo vipi?
Bana karibu.
Naona mzee unaendelea kuchapa kama.
Tupo mshikaji wangu, si unajua?
Au sio?
Habari za hapa?
Nzuri tu za huko.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Karibuni ndani.
Kazi yote inakwenda vizuri. Asante sana. Itatosha, tutakaa tuzungumza hapa.
Ete, bwana.
Naona mzee kama upo. Mambo mengine vipi?
Bomba kabisa.
Ndio.
Ete begi msaidie. Poleni sana kwa safari.
Poa mwanangu, tumefika fresh.
Haki.
Naona mvua zinazidi kunyesha nyesha nini?
Kazi
Kazi inakwenda vizuri tu mzee.
Siku hizi maji hayajai hapa.
Maji mzee yanakuja kuja siku moja moja.
Au sio? Angalia mwanangu, si kaondoka.
Acha mwanangu.
basi itakuwa vizuri twende ukanionyesha shamba maendeleo yake yanakwendaje.
Ete, hakuna tatizo, itakuwa ni vizuri sana kwa muda wa jioni.
Okay, hebu twendeni.
Twende mzee. Vipi hali za mjini?
Mjini safi kabisa. Mategemeo yangu najua kazi ninayokupa itakuwa ni vizuri.
Umesikia mzee? Sasa hii hapa kaeneo nimekaacha kutokana na matatizo yale ambayo nilikwambia kuhusu ya wale vijana wale.
Sasa nilikwambia huu mnazi ukate.
Sawa, huu mnazi nataka kukata, lakini kuna nazi ambazo zipo humu nilikuwa nataka niziondoe zote alafu baadaye nikate vizuri.
Sawa, sasa kuhusu ile migomba ile. Nataka ipaliliwe vizuri na hapa uweke njia.
Sawa sawa. Ile migomba nimeshaanza kupalilia, nimeanza kwa chini kuja juu. Nimeanza kupalilia chini kuja juu.
Ndio sawa.
Naona mzee una mambo ya maji. Bwana, si unajua mzee. Haya maji ni ya chemchemi yanatoka huko, tumetengenezea kibomba kile, si umekiona kile? Yanajichuja vizuri. Unajua mambo ya vijijini mzee.
Sawa.
Sawa mzee.
Wiki ijayo naleta pesa tengenezewe jengewe hapa.
Tujenge kabisa eh?
Afu tuifunike. Unaona?
Sawa, hamna tatizo. Mzee, twenzetu bwana. Poa. Sasa mzee, ndio kama unavyojua sisi tupo watu sita hapa na maisha yetu tunaishi magumu. Wewe tangia kipindi kile umeondoka mzee, watu wachie maisha yote. Sasa jamaa walikuwa wanaomba kwamba tuweze kupewa japo malipo ya awali kidogo, yani kama 20,000 hivi.
Sawa, hilo sio tatizo. Na pesa zenu zote nimemwachia kijana wangu. Sasa kama mnataka mpate malipo ya mwanzo mwambieni, lakini najua mtakapomaliza kazi yote pesa zenu zote atakupeni. Sawa?
Sawa sawa. Unajua mimi nimefikisha ujumbe kwa sababu wale ndo mimi na mimi ndo wale. Na mimi ndo nipo karibu na wewe bosi, na wao wapo kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo tutakaponipa ujumbe lazima nifikishe kwako. Kwa hiyo kama ni hivyo hakuna tatizo, na mimi nitawaambia kama
Sawa. Sawa. Endezeni kazi. Kwa kweli fundi, haikuwa kazi ndogo. Lakini hata hivyo nimekamilisha kila kitu nilichotaka. Hivi ninavyozungumza, yule kijana wangu yuko huko, nimemwacha shamba.
Safi sana. Sasa mambo yameenda. Njoo saa 2 usiku tuanze kazi. Lakini itabidi uniletee 150,000. Hiyo ni nje ya mkataba wetu. Ili tununue vifaa vidogo vidogo vya kazi yetu.
Hilo sio tatizo. Pesa kwangu fundi sio Tatizo hata kidogo. Nitakulipa pesa zote kwa mkupuo.
Kama ni hivyo, sawa. Tutaonana sana sana. Sasa unaweza kuingia ndani. Kila kitu cha kutayarishia huko, uvae bega kama mimi.
Mimi nilikuwa naishi mjini, nilikuwa shaoa hivi.
Sikilizeni mshikaji wao. Yaani usisikie mjini, yaani huku kwa mjini maisha ni magumu yani kuliko kijijini. Yaani huku ndio kuoa rahisi. Huku mwanangu kibanda chako tu kidogo dogo unaingiza mama ndani. Mjini wewe kiwanja utapata wapi ujenge? Una maisha wala nini?
Wewe maisha ya mjini ni mepesi wewe.
Wewe muulize jamaa huyo hapo mwenyewe atakwambia.
Afu mimi jamaa kila siku nilikuwa nafikiri ana akili mwanangu. Kumbe hata una akili rafiki yangu. Unafahamu mchezo ni maisha mjini. Huyu sio ni watu wanapendeza na nini, lakini siri kubwa iko ndani ya nyumba.
Mwambie wewe.
Wewe feko tunapenda kuvaa majinsi na yalotoboka.
Unajua nyinyi mjini kule kuna shule kibao, shule nyingi na fedha zipo,
Ndio.
chochote kile kinapatikana kule, sio kama huku.
Mwambie.
Huku kutembea yani bado yani utatembea hapa na kule unakuta mtu mmoja mmoja tu. Sasa mjini wamejaa kibao, ufa kupishana pishana nao.
Mwambie. Yaani hata kusema nini mimi lazima nioe bwana.
Sawa, tutakuwa mwenyewe umeamua bwana.
Ila mimi naona kwamba rafiki wangu utakuwa umejirudisha chini sana kwa sababu bado yani fikiria kingine.
Ndumbwe utakachokiona huko utawahadisia na wenzio bwana.
Shauri yako.
Mjini shule.
Lakini wazee, mimi tumekaa hapa, lakini wenzao naomba tu mniruhusu nikalale.
Ah, saizi bwana.
Hata saa 2 bado hauna mwai mama mzee.
Ndio yale tuliyosema.
Ndio maana yake yani.
Ah, bwana nyinyi niacheni tu rafiki yangu niende nikapumzike. Kwa sababu yaani tangia kiza kiingia hapa nimekaa tu naongea na nyinyi nifanyeje?
Haya bwana, haya mzee.
Najisikia mwili sio fresh.
Hamna tatizo bwana.
Poa.
Poa.
Kesho mzee.
Haya.
Wow.
Poa ina noma.
Unaona mwanangu? Yale yale. Na mke wake jamaa yule. Yaani atulii bwana.
Wewe.
Yaani kwanza hadithi, yaani hizo story zake tu mke, yani kikaa naye yani maongezi yake
Any time yoyote.
Zimekwenda vizuri, hakuna kifungu chochote. Nakupa hii. Hiyo ilizi niliyokupa haitakiwi ingie maji hata kidogo. Ikiingia maji tu umeharibu kila kitu na utapatwa na balaa kubwa. Na inatakiwa kokote uendako, hiyo kwenye mfuko wa suruali upande wa kulia, sawa?
Sawa fundi, nitajitahidi na nitahakikisha ilizi hii haigusi maji hata kidogo.
Sawa. Sasa wewe badilisha nguo uende nyumbani kwako. Mimi huyu mwanao nitamsafirisha na atakuwa anakaa chooni kwako maisha yake yote, lakini hiyo ilizi ukitia maji mwanao atakuwa na nguvu za ajabu na anaweza kuwazuru wote. Umenielewa?
Nimekuelewa fundi.
Haya, kabadilisha nguo kule chumbani. Ngala matamata ngala, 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 ngala matamata ngala.
Wangu hajaja huku leo?
Mzee wako?
Eh.
Ina maana jana hakurudi?
Eh, hajarudi.
Basi inawezekana akawa kapata matatizo huyo.
Jamani, leo ukapata matatizo gani?
Jana tulikuwa naye kaaga kwamba hajisikii vizuri, kwa hiyo kaenda nyumbani kupumzika.
Eh bwana, jana kwetu tulikuwa naye, umeona? Shemeji. Huyu jamaa jana sisi tulikuwa naye hapa na ametuaga, ameondoka. Sisi sijui katikati amekutana na nini. Jamani, hebu malizeni hapo, mimi nakuja. Twende bwana, poa basi. Ile cheka katikati mimi nina wasiwasi nayo tu. Twende kwa mjumbe shemeji, twende kwa mjumbe. Hapo. Baba. Ili swala lazima tusimamie. Sawa. Usiwe na wasiwasi shemeji. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa hiyo mzee, si jana tulikuwa naye mpaka saa 2. Akawa analalamika kwamba hajisikii vizuri, akatuaga. Sisi tukamkubalia kwamba aende akapumzike kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri. Sasa sijui hapo mbele kilimkuta kitu gani kwa hiyo.
Labda pengine amekutana na mnyama mkali, au kwa vile hatuwezi kuelewa, yule ni mtu mzima, pengine amekutana na mambo mengine yoyote. Lakini hata hivyo, kwa kuwa ameshalifikisha hapa, na sisi tutalishughulikia kama viongozi wa kijiji.
Sawa. Usilie shemeji. Usilie. Nyamaza, usilie. Sawa mzee, kwa sababu mimi nimefikiria kwamba ni busara kufikisha taarifa katika kwa nyinyi viongozi wetu, kwa sababu hili ni swala kubwa, sisi hatufahamu amekwenda wapi na amepata matatizo gani. Kwa hiyo tumeshindwa kukaa tu kimya bila kufikisha hapa taarifa.
Sawa. Unajua mama, usilie. Ukilia unakuwa kama umempoteza yule mtu au kitu gani. Yule inawezekana akawa amechukuliwa na wenzake au amekwenda kutembea, lakini yupo.